Zilisambaa taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na gari ambalo lilishindwa kuendelea na safari baada ya kudaiwa kwamba kuna bibi ambaye walizozana kauli na kondakta wa lile basi, pamoja na mambo ya pikipiki yakazungumzwa sana, lakini watu wakawa wanauliza kwenye comment chini baada ya ile video, wakauliza, je, mbona huyo bibi hatujawahi kumuona, hajawahi kuzungumza chochote? Tukaona sio vibaya. Ripota wako wa Ayo TV pamoja na millardayo.com nimesafiri kutoka Arusha mpaka Lushoto, Tanga. Eneo hili ni maarufu kama barabara ya lami bara mwisho kwa makasi, na nimekuja eneo hili mahususi kwa ajili ya kumtembelea yule bibi ili aweze kutueleza mambo mengi ambayo pengine huenda tulikuwa hatuyafahamu. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na naripoti kutoka Tanga. Naitwa Godfrey Thomas.
Fatilu Abdalla Kamote. Mimi ni abiria wa kawaida. Nilikata tiketi hapo Moshi kwa ajili ya kuandaa safari yangu ya saa 12 asubuhi kuelekea Tabora Nzega. Nilipomaliza kupata tiketi, niliomba nipate kulala sehemu karibu na gari. Mtu wa tiketi akaniambia atanihifadhi kwenye ofisi yao. Nilipopelekwa kwenye ofisi yao nikamkuta mwenzake mmoja akanipokea. Nilikuwa na mizigo miwili na begi moja na kibegi kidogo cha mkono. Kwa hiyo baada ya hapo akanieleza kwamba mama, mtapumzika hapa hapa kwa sababu hii ni sehemu ya wasafiri ambao wanaandaa safari zao kwa kesho. Kwa hiyo akaja wenzangu wawili, mwanamke na mwanamume, tukawa watatu. Baada ya muda sio mrefu gari ikatokea, ambayo ni gari ambayo tutasafiri nayo kesho asubuhi. Baada ya kukataa na begi, yeye alihofu kwamba labda humo ndani mna kitu ambacho hakiwezekaniki kuonekana, ndio maana akakataa. Kwa hiyo alikuwa na hofu kuhusu begi langu. Baada ya masaa akatuambia tuingize mabegi ndani. Sisi wenyewe tulikuwa tumelala nje. Kwa hiyo baadaye alijibu kashfa akasema mabegi yote muingize ndani kwa sababu hapa hapaibiwi. Au mama umebeba madini gani? Kwa hiyo baada ya hapo akalala na begi langu hapo ndani, mimi mwenyewe nilikuwa ndani, nilikuwa nje. Kwa hiyo ilipofika saa 10 nikahitaji begi langu, akanikataza. Akasema huu sio muda wa kutoa mabegi nje. Kwa hiyo begi langu lilikuwa na sharti zangu za kiganga. Kwa hiyo alipokataa na begi langu nikanyamaza. Ikafika asubuhi tukapanda kwenye gari. Siti yangu ilikuwa ya mbele, akaniweka siti ya katikati. Baada tukapanda gari, tulipofika Philips gari ikasimama. Watu wakashuka. Mimi nilikuwa nimekaa kwa sababu nilijua watu labda wamekwenda kujisaidia. Mimi nilikuwa sina haja ya kujisaidia. Baada ya muda gari haliendi, nikaambiwa nishuke na begi langu. Niliposhuka hapo, tuliposhuka tulikuwa watu wamejazana hapo chini, kulikuwa na maaskari usalama barabarani. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nina hofu, nimeshuka na begi, mizigo yangu mingine iko kwenye gari. Alafu sioni mtu akunifahamisha kwamba imekuwaje. Kwa hiyo nilikuwa na hofu na mizigo yangu ambayo iko kwenye gari, ili nijue sababu kwamba ilikuwaje, ili nipewe mizigo yangu nijue kwamba nitasafirije hapo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliniambia. Niliwaona maaskari wanaongeaongea tu na huyo mwenye gari, lakini mimi sijajua sababu. Mwisho wake wakaja maaskari kunihoji bila kunifokea. Wakaniuliza, mama unatokea wapi? Nikawaeleza nilikotoka. Wakaniambia umetuhumiwa na kitu gani? Nikawaeleza kwamba nimetuhumiwa hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo nikashangaa narudishiwa nauli yangu. Karudishiwa na hela yangu ya mzigo. Hapo hapo nikatafutiwa bodaboda mbili, mmoja nikapakia peke yangu, mmoja ikapakia mizigo yangu. Nikapelekwa kwenye kituo cha maaskari Arusha Stendi kwa ajili ya usalama wangu wa taifa. Nilipelekwa kituo cha polisi. Lakini hapo walipiga simu kwamba wewe unatakiwa usafiri leo leo ufike huko unakoenda kwa ajili ya huduma.
Lakini hawajaniuliza kwamba wewe ni mganga, ila tu wao walijua kwamba mimi ni mganga, ila tu hawajajua, hawajaona kibali changu. Waliniambia wewe unatakiwa ufike huko unakoenda leo leo ili ukahudumie watu. Lakini hapo nilipoenda nilikuta kituo cha polisi, nikaanza habari zangu za uganga hapo hapo. Kwa hiyo nikajua safari yangu ya kwenda huko iliingiliana kwenye uganga, lakini sasa gari nimeiacha hapo hapo. Baada ya hapo ndipo nikatoa tuhuma ambazo nimefanyiwa huko njiani hapo hapo kwenye kituo cha polisi. Ikajulikana kwamba nilikuwa nimekwazwa.
Je, vipi kuhusiana na wale vijana wa bodaboda ambao wanadai kwamba hawajalipwa pesa zao? Bibi kajibu nini?
Sasa walichukua boda boda. Ina maana hapo nilipofika hapo, kwa sababu hapo Philips mimi nilikuwa sipajui. Ina maana tulipoanza kuonana na hao maaskari, nilitoa hoja zangu kwa maaskari nikawaambia mimi ni msafiri ambaye ni mgeni. Naomba kwanza munieleze hapa tulipo tuko wapi, ili mwanangu akinipigia simu wajue nimepotelea wapi. Kwa hiyo ina maana maaskari ndio walioniambia mambo ya hapo Philips kwamba hapa ni Philips.
Na je, vipi kuhusiana na wale ambao wakati mwingine wanawadharau watu kwenye labda sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye mabasi, kwenye sehemu za starehe, mtu anaamua kumdharau mtu bila kujua. Je, hili bibi kajibu vipi?
Mimi sina onyo lolote ila tu wameonywa na serikali. 071 33 89 99 5.
Lakini pia tupo na wakala wa hiyo gari ambayo imegoma. Mambo vipi?
Poa bro.
Shwari.
Sorry.
Hebu tuambie mkasa wa hiyo gari ulikuwaje na mpaka sasa hivi imefikia hatua gani?
Yaani ni kwamba kwa maelezo ya jinsi mama alivyoenda jana pale ofisini kwetu Moshi, alifika kama mida mapema mapema akiwa na mizigo yake, na alipofika akakatiwa tiketi ya kwenda hadi Nzega. Sasa ilipofika jioni, huwa kawaida gari yetu ikiingia mizigo yote ile wale abiria waliokatiwa tiketi inapakiwa kwenye gari. Kuna vijana wanaipakia mizigo pale. Baada ile jioni vijana kupakia ile mizigo yake, kumbe huyu mama hakutaka ile mizigo yake ipakiwe, alikuwa anataka akae nayo. Umeona, akaa ameambiwa hii mizigo mama hatuwezi kushusha, tumeshapakia mizigo mingi, wewe unasafiri, wewe kaa, asubuhi utaiona mizigo yako yote imepakiwa. Mama akasumbua sana, akasema hawezi kukaa mbali na mizigo yake, haiwezi kukaa kwenye gari ikalala mpaka akae nayo karibu. Ndo akachukua begi lake akaeka pembeni, akaulizwa mama, nini tatizo? Akasema hili begi lina vitu ambavyo lina masharti na nimeuzika na sitakuweza kwenda na hii safari, na wala hii gari nikiwepo halitaweza kwenda safari nikiwepo, labda liwe gari lingine, kwa maana wameniuzi na jana usiku sikulala. Akaambiwa tatizo ni hilo, akasema tatizo ni hilo tu. Kabidi wale abiria tuwafaulishe mizigo yake iweke. Sasa wale askari wa pale checkpoint wakasema kuna askari ambao wakwetu wako hapa stendi, tunawapigia simu, wakifika pale wakupakie gari lingine uweze kuendelea na safari. Tulivyomaliza nataka kuondoka, mama akasema wamekataa kwenda mpaka mniage kwenye ile gari tuliofaulisha. Akasema tukuagaje? Akasema wamekataa tu mpaka mniage. Ikabidi tena wale askari waje watuite bana, mama akasema paka agwe. Ndio tukawa tunamuuliza mama tukuagaje? Akasema semeni heri ya mganga wote. Umeona, paka askari. Tukabidi tuseme heri ya mganga. Akatabasamu akasema haya.
Washa pikipiki mara kama mara ngapi sasa?
Mimi pikipiki yangu niliwasha kama mara tatu hivi. Mara ya kwanza ikagoma, mara ya pili ikagoma, mara ya tatu ikagoma, mara ya nne ndio ikawaka. Ndo nikaondoka na mwenzangu akaondoka. Ndio hiyo tulimwacha pale stendi, kwa kweli anaendelea na yale mambo yake yote ambayo hatukujua mwisho wake ilikuwaje.
Hilo tukio lilikushtua kwa namna gani sasa?
Mimi lilinishtua kwa sababu tangia mwanzo nilivyokuwepo huku kwenye kituo changu cha bodaboda, wakati namchukua, kwanza mimi sikujua kwamba ni mtu wa namna gani. Mimi nilielewa kwamba tu ni mtu tu wa kawaida, lakini kaja kafika mahali ikaonekana kwamba ni mtu tofauti kabisa, si wa kawaida, kwa sababu mambo yake ambaye alikuwa Ambaye alikuja kuyadhihirisha, alikuwa anaongea na vitu ambavyo sisi hatuvioni, ila yeye anawasilia kila kitu, akiulizwa anataka asikilize kutoka kule ndo ampe jibu. Sisi tuliondoka tu tukaacha hizo hela, mwenzangu aliacha 8,000, mimi nikaacha 2,000. Kwa hiyo
Kwa mpaka sasa hivi mpaka sasa kusema kwamba mkionana naye bado mtamdai.
Tukiona naye na sijui kama tutaonana naye, ndio tunamdai, manake ni haki yetu. Ni haki yetu.